Kwa nini uwe makini uchague mawazo ya kuyatafakari au kuyafikiri? Kwa nini uwe makini kwenye kuchagua mawazo? Sababu kubwa tatu. Sababu kubwa tatu. Haleluya. Sababu ya kwanza, katika kuwaza, amen, kuna nguvu. Sababu ya kwanza, kuna nguvu katika mawazo, nguvu ya kukufanya uwe kama vile unavyojiwazia. Halo, mwangalie mwenzako wa kushoto na kulia, alafu angalia wa nyuma na wa mbele. Kama wa nyuma amepiga dozi, hebu mwamshe kidogo, kama kapitiwa, kama kapuliziwa feni. Do. Haleluya. Bwana, mawazo. Amen. Nimesema kuna sababu tatu kwa nini uwe makini, haleluya, kwenye kuchagua mawazo. Amen. Sababu ya kwanza, kuna nguvu katika mawazo, nguvu ya kukufanya uwe kama vile unavyojiwazia. Amen. Kuna nguvu ya kukufanya uwe kama vile unavyojiwazia. Ukijiwazia umaskini, kwenye mawazo ya kujiwazia umaskini, kuna nguvu ya kukufanya uwe maskini. Kwenye mawazo ya kujiwazia kwamba huwezi, kuna nguvu ya kukufanya ushindwe. Ukijiwazia kwamba unafeli, kuna nguvu ya kukufanya ufeli. Amen. Amen. Ukijiwazia kwamba hutazaa, hutaolewa, hutaoa, kuna nguvu ya kukufanya usizae, usiolewe, usioe. Ukijiwazia kwamba hutajenga, sisi kwetu hatujengagi, kwetu hakuna aliyejenga, kwetu hakuna aliyekuwa na gari, kuna nguvu ya kukufanya usiwe na gari, usijenge. Kwa nini? Vile unavyojitazama, unavyojiwazia. Amen. Amen. Angalia Mithali sura 23 mstari wa 7a. Kitabu cha Mithali sura ya 23 sehemu ya kwanza ule mstari wa 7a. Mithali 23 mstari wa 7a anasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana unavyojiwazia moyoni mwako ndivyo ulivyo. Amen. Huwezi kuwa tofauti na unavyojiwazia. Huwezi kuwa tofauti na unavyojiona. Ukijiona wewe uko hivyo, maanake uko hivyo. Ukijiona wewe huwezi, maanake huwezi. Ukijiona wewe hutafanikiwa, maanake hutafanikiwa. Ukijiona wewe hutakuwa viwango vya kiroho uweze na wewe kufanya kitu fulani cha kumtumikia Mungu, maanake hutaweza. Ukiona wewe kiwango chako cha kiroho hakitapanda hata siku moja, unakaa unafanya huduma kubwa, hutakuwa hivyo. Maana umesema mimi siwezi kufanya kitu fulani, sitaweza kutumika, sitaweza kufanya kitu fulani. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo uwe makini, kwa sababu ndani ya mawazo kuna nguvu ya kukufanya uwe vile unavyojiwazia. Haleluya, haleluya.
Angalia Hesabu sura ya 13 na mstari ule wa 33. Hesabu 13 mstari wa 33. Biblia inasema, Hesabu 13 mstari ule wa 33, neno la Mungu linasema hivi: hawa ni wapelelezi ambao Musa aliwatuma kwenda kuipeleleza nchi, na wakarudi wakatoa ripoti, na walipotoa ripoti, makundi mawili ya ripoti, kuna wapelelezi 10 ripoti yao ilikuwa ya ovyo, lakini watu 10 ripoti yao ilikuwa sio nzuri, lakini watu wawili ripoti yao ilikuwa nzuri. Sasa hawa 10, angalia ripoti yao inavyosema, mstari wa 33 anasema hivi: kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona, hawa wapelelezi 10 kati ya wale 12 wamekwenda kuipeleleza nchi, wanarudi kwa Musa, wanaleta taarifa kwamba kule tulikokwenda tulikutana na watu, tuliwaona watu warefu mno, tuliwaona hao Wanefili na hao wana wa Anaki, tulivyoona ule ukubwa wao, tuliwaona ule urefu wao, sisi tulijiona kwenye mioyo yetu tuko kama panzi mbele yao, tuko kama mapanzi mbele yao. Halafu na wenyewe ndivyo walivyotuona. Sasa utajiuliza, umejuaje kama wenyewe wameona nyie mapanzi? Amen. Amen. Yaani walipokuwa wanaona watu warefu wakubwa, nyumba zao zimejizungushiwa mafensi, yani maboma, mafensi kama hizi hapa Mivumoni, kila nyumba ina fence, kila nyumba ina boma. Anasema kila nyumba ina boma, umezungushia maboma, alafu ni warefu, sisi tukajiona kama tu mapanzi, alafu na wenyewe ndivyo walivyotuona. Maana yake ni kwamba unavyojiona ndivyo ulivyo. Walijikubali wao ni kama mapanzi, na walivyojikubali wakajiona kwamba ukweli wanaonekana hata na wale kwamba ni nini, ni mapanzi. Amen. Kwa hiyo katika kuwaza uwe makini, kwa sababu unachojiwazia, amen, kuna nguvu kwenye mawazo ya kukufanya uwe kama unavyojiwazia. Hawa walijiona kama ni mapanzi, wako kama panzi, na wakaonekana kweli kama mapanzi mbele ya Wanefili. Kwa nini? Wamekuwa kama wanavyojiwazia. Kwa hata kama wangeweza kufanya lolote hawawezi, kwa sababu wamejiona kwamba wao ni nini? Mapanzi. Hata kama wangeweza kufurukuta hawawezi, kwa sababu wamejiona kwamba wao ni nini? Ni mapanzi. Hata kama wangeweza kushinda hawawezi, kwa sababu washajiona kwamba wao ni panzi, hawezi kumshinda Mnefili. Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama unawaza kushindwa, kunazaliwa kushindwa ndani yako, kwa sababu kushinda ama kushindwa kunatokea ndani yako vile unavyowaza. Amen. Angalia Yeremia sura ya 6. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 6 mstari mmoja wa 19. Fundisha vitu ili tubadilike katika namna tunavyowaza, tunavyojiwazia au tunavyowazia wengine, hasa hata tunavyojiwazia. Yeremia 6:19. Katika mawazo kuna nguvu ya kukufanya uwe kama unavyojiwazia. Yeremia 6:19.